Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Zari, Diamond, Tanasha, hawa ni watu ambao wanafahamika sana all over the Africa, hasa hasa East Africa, ambapo tunaona Diamond ameweza kutengeneza headline kubwa sana kipindi ilivyokuwa na Zari, lakini nao yupo na Tanasha Donna Oketch. Sasa wanakuambia siku zote adui muombee njaa, na siku zote njaa ndio ambayo inamfanya mtu aweze kudhoofika, na pengine ukikaa vibaya basi njaa inaweza kuondoa uhai. Lakini ukiangalia vizuri ni kwamba sio njaa inazungumzwa hapa, bali kupata misukosuko ya hapa na pale. Sasa issue ni kwamba kwa kitendo alichokifanya Zari kuweza kumweka hadharani Dark Stallion ni kama kitendo ambacho kiukweli ni kama amejikaanga na mafuta yake mwenyewe, na ni kitu ambacho kiukweli hakijamuumiza sana Diamond. Wakati Diamond wakati anaona kitu kama hicho, yeye aliona kama ni simple tu na kuweza kuchukulia kama ni utani tu, na aliona kama ni kama amechelewa kwa sababu yeye sasa hivi yuko busy na Tanasha. Lakini pia Tanasha baada ya kuona Zari anafanya hivyo akaona kabisa kwamba Zari ni kama ameweza kunyosha mikono juu, ni kutokana na kuelewa kabisa kwamba nafasi yake kwa Diamond ni finyu sana kutokana na uwepo wa Tanasha pale. Na kingine ni kwamba Zari pia ameweza kufanya vile kwa sababu kutokana na jinsi ambavyo familia ya Diamond ambavyo haimpi airtime au haimpi support kama ilivyo kwa Tanasha. Hii inaashiria kabisa kwamba Zari nafasi yake ni ndogo sana, yani ni sawasawa na ngamia kupita katika tundu la sindano, kwa sababu ijulikane tu Diamond alishapenda sana, lakini pia alimpenda sana Zari, lakini kitu alichokuja kupata kwa Zari ni kitu cha maumivu makubwa sana, na kitu ambacho kiweza kumsababishia Diamond kuweza kuonekana kabisa kwamba mambo hayaendi vizuri upande wake, na ndio maana familia imeweza kumshauri na kuweza kukaa kando kidogo na Zari kwa sababu ameweza kumtengenezea taswira mbaya, lakini pia ameweza kumchafua katika moyo wake. Na hii ni kwamba kwa watu wanaopendana siku zote kama mapenzi yalikuwa ni shata shata kipindi cha nyuma, lakini kwa muda fulani tukaja tukaona kwamba yale mapenzi shata shata yameshapotea. Hii inaashiria kabisa kwamba Zari na Diamond haitokuja kujirudia tena, lakini pengine labda yamkini hakuna lisilowezekana chini ya jua, unaweza kusema hivyo. Lakini kwa kipindi hiki ni kama Tanasha na Diamond wanaonekana kufurahia maisha yao vizuri tu kwa mapenzi ya dhati wanayoonyeshana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia tunaona hata Tanasha naye pia ameonekana kuwa comfortable na Diamond na pia anafanya kazi zake kwa amani. Hakuna kitu kikubwa chenye nguvu duniani kama mapenzi. Mapenzi ni kitu ambacho kinaweza kikamfanya mtu aonekane mwenye thamani, lakini pia kinaweza kumfanya mtu aishi kwa muda mrefu sana. Na ukiangalia watu walioishi umri mrefu ni watu ambao waliweza kupendwa au kuonyesha mapenzi ambayo kiukweli waliweza kuwafanya wao wasijihisi wapweke, wasijihisi kwamba wametengwa kwenye dunia. Sasa ndio kitu ambacho kinaonekana kwa Tanasha kwamba anazidi kuwa na furaha kila siku kwa sababu yupo mtu ambaye anampa furaha katika moyo wake, na si mwingine ni Diamond ambaye pia anachochea uhusiano wao uwe mkubwa na wa kudumu. Sasa kwa takribani kwa muda mrefu sana, ni ukimfuatilia vizuri Diamond ilikuwa ikae mwaka mmoja kama imeachana na mtu basi lazima atatambulisha mtu mwingine, lakini kwa kipindi hiki Diamond ameshindwa kabisa kutokana na jinsi ambavyo anaona ana deni kubwa sana na Tanasha, na pia ameweza kumwahidi vitu kibao sana, na moja ya ahadi ameshailipa ni kufanya kazi na Tanasha kama kazi na pia kumpa jina, na hilo tayari ashalifanikisha. Lakini sasa hivi kilichobakia ni ndoa tu, na ndoa hii inaonekana kabisa kwamba wazi wanapanga ni jinsi gani ambavyo itakavyofanyika. Lakini pia ndoa hii ipo kwenye mikakati au mipango ya baadaye, ambapo Diamond ambapo ataona kabisa hapa sasa nimeweza kutulia na kuweza kufanya majukumu ya kifamilia, na ni kitu ambacho Mama Dangote anakiomba usiku na mchana kuhakikisha kwamba Diamond anatulia na kuanzisha familia pamoja, kwa sababu tunaona umri wa Diamond ni miaka 30 na pia Tanasha ana umri kama miaka 20 na hivi lakini pia ukiangalia Zari kidogo age imeenda kidogo. Sasa tunaona Diamond sasa hivi hawezi kukimbizana na Zari, sasa hivi inabidi tafute mtu wa rika lake. Haya si maneno yangu, haya ni maneno ya mtu mzima, mtu anaitwa Aristote.
Aliweza kusema kwamba Diamond sasa hivi inabidi atafute msichana mdogo mbichi ambaye anaweza kuendana naye, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba anatimiza majukumu ya nyumbani. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tunaona Zari ameweza kupambana na hali yake na yupo na mtu mwingine, kitu ambacho kinaashiria kwamba hawezi tena kurudi kwa Diamond. Wewe unahisi kwamba Zari anaweza akarudisha tena watoto kwa Diamond kutokana na issue inayotokea sasa hivi? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment pia ili kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.